Historia si historia, ila kila mtu ana historia yake. Leo hii ikiwa Jumanne, nimewaletea mshindi ambaye waliweza kuibuka washindi siku ya utamaduni, na leo hii nimemleta hapa studioni aweze kutueleza ni mambo yepi ambayo walizingatia ili kuweza kuchukua ile ushindi. Maybe utangulie na kutuambia jina lako.
Majina yangu ni Sama Kamoiro.
Kamoiro.
Yeah, 254.
So Kamoiro, siku ya utamaduni hapa shuleni mliweza kuibuka kama washindi.
Kabisa.
Ni vigezo vipi ambazo mnazingatia kama jamii ili kuhakikisha kuwa mnachukua ubingwa kila wakati wa siku ya utamaduni?
Naam, wenyewe umesema tuliibuka washindi na ni ukweli kabisa. Na kile ambacho sisi huwa tunazingatia ni nidhamu iwe mbele. Kitu kingine ni kushirikiana. Alafu kitu kingine ni tunaenda pale, tulikuwa tunaenda tunaimba pamoja, tunajikumbusha, tunaimba nyimbo za kitamaduni na pia hatuwezi sahau dressing code yetu, yani mavazi ambayo tutavaa siku hiyo. Tunavaa nguo zetu, shanga, mashuka, tuko na rungu, kila kitu zetu na lazima juu siku hiyo ilikuwa siku ya cultural day ama siku ya kitamaduni. Siku hiyo ilikuwa tuvae kama sisi Wamaasai wenyewe, our own dressing code. Ndio maana tukaibuka washindi.
Na mnachukuliaje hii kama mmechukua mara mbili mtawalia? Utapata mwaka uliopita bado jamii yako ndo iliibuka washindi. Hiyo kitu inawapa motisha kivipi?
Hiyo kitu inatupa motisha kwa sababu sisi wenyewe tunajiona bado tuko na hiyo lugha yetu na mila yetu bado tunaifuata. Juu kuwa namba moja si kazi rahisi, my friend. Kuwa nambari moja lazima ujikakamue. So hiyo inatuonyesha bado sisi tuko na ile mila ndani yetu na bado tunaifuata na tunaizingatia na pia tunaidumisha. Ndio maana tukashinda na inatupa motisha tuendelee tena kujua mengi zaidi kuhusu lugha yetu.
Licha ya hayo, uliibuka mshindi kwa kuwa mtangazaji bora wa lugha ya Kimombo. Hivi inakuchukua ni mambo gani ambayo unafanya ili kuimarisha lugha yako?
Mimi huwa nasoma sana, napenda kusoma. Na kusoma pia inakusaidia kugain ile ushupavu wa kuimarika katika lugha yenye unataka. Sasa ndio maana nilikuwa nasoma, najifunza funza, ndio maana nikachukua nambari moja, nikakuwa shupavu na nikapita. Kwa sababu unajua inasemekananga experience is the best teacher. Na kuwa na hiyo experience, unajua ukisoma unaendelea kuwa na experience. So ndio maana nikaibuka mshindi siku hiyo, kwa sababu huwa nafanya mazoezi ya kusoma, ya pia kutamka maneno bila kustammer stammer.
Na katika ile masomo ya nyanjani, hivi inakuchukua kama muda gani kutayarisha ile habari ili ulete kitu ambacho watu wakikitazama watakifurahia?
Si ngumu na si rahisi. Hiyo kazi kuifanya lazima uwe umeijua vizuri sana. Sasa ndo maana hiyo kazi tunaifanya inanichukua muda kutengeneza hiyo video ili kuwa tayari kwenda kusikizwa na Wasikilizaji.
wasikilizaji.
Sasa ilikuwa ngumu kwangu, lakini all in all niliiweza. Nilitoboa.
Kwa miaka 5 ambayo inakuja, unaona Sama atakuwa wapi?
Sama maybe atakuwa kwa station ama kituo fulani, ama atakuwa ana own kituo yake kama Obinna.
Kwa yule mtazamaji ambaye anakutazama pale, ungeweza kumwambia nini?
Huyu mtazamaji ananitazama, ningependa kukuambia kama unataka kufanya career hii yangu, lazima ujikakamue, ujue kusoma na ujue pia kuhariri ama kuedit mambo yenye utaenda kuzungumzia hapo mbele ama utapelekea wasikilizaji wako ama watazamaji waone. Kutia bidii kila siku, unaona ukitia bidii siku zote utakuwa shupavu na utapata unachotaka.
Pongezi sana kwa ushindi wenyu kama jamii.
Asante.
Hiyo ndo imekuwa historia si historia. Kwa mitandao, Theuri wa Wangeci.